Mama yetu. Kabisa. Ukiamua ukiachana hivi na kuja kaka.
Alafu kuona moyo wa babako leo amekuja Mtanga, mwanahabari na nguli kabisa, akapata kazi VOA Marekani. Akienda kuishi huko yeye na mkewe, huyu kazaliwa Marekani.
Ndio maana nywele zake ziko hivi.
Kuzaliwa Marekani ni mwanamuziki, kuzaliwa Marekani kurudi sasa, akiwa akirudi anaongea Kiswahili, lakini Kiswahili unaona kama ni Kiswahili cha Kiingereza, lakini anaelewa Kiswahili vizuri. Nyimbo zake akitoa mara katoa miduara, mara katoa hip hop, mara katoa nini.
Niambie.
Nikafanya interview na baba yake, nikamwambia mliwezaje mtoto wenu akaongea Kiswahili na Marekani na nini?
Nipo
Sisi tulifanya technique
hapa ndugu yangu saa 7.
mwanaume akawa anajifanya yeye hajui Kiingereza wakati yeye anazaliwa, mwanamke akawa anajifanya hajui Kiswahili. Kwa hiyo huyo akienda kwa baba anasemeshwa Kiswahili, akienda kwa mama anasemeshwa Kiingereza. Kwa hiyo akaadapt lugha zote
Chanika ukifika kuna sehemu moja inaitwa Masantula, kabla kufika Chanika mwisho.
Kwa hiyo anacheza akiwa
Masantula hapo ukiuliza tu kwa msibani wapi wanapeleka. Unaweza ukawahi.